Mpenzi mtazamaji, kutoka katika hoteli ya Concord katika mji mtukufu wa Madina ya You can explain your name, where were you here?
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين.
لك بصور بصور.
ما أنا عارف. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا رسول الله. صلى على الرسول قلبك يطيب.
طب انت خلي بالك بصور.
ما أنا بقول لك صلى على النبي.
Your name, where were you here?
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا رسول الله.
What is your name?
أيوه، حد بقى يتكلم.
Yeah, I'm from Egypt. Me, I want to introduce myself to my friend. I'm Ihab. I came from Egypt to work in serve Haji. Yeah, to Saudi Arabia, and it's very good, fantastic world company. Thank you very much.
Mpenzi mtazamaji, ni raia wa Egypt huyo ambaye amejitambulisha, naye yuko katika nchi ya Saudi Arabia. Ameshukuru sana kutokana na ubora wa mji huu mtukufu wa Madina. Naye hapa huyu anaitwa Ustaz Zanangwa, miongoni mwa mahujaji wa Tauhidi ambaye alipata misukosuko sana katika ibada hii ya Hija mwaka huu 2022, lakini sasa hivi ajambo. Ngoja nimpe mic mwenyewe ajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Suleiman Zanangwa. Sheikh anasema nipata misukosuko. Hapana, sio misukosuko, ni katika process za hija. Manake unapokuja huku lazima ujaribiwe kidogo ili ionekane hija yako madhubuti namna gani. Nashukuru tumemaliza hija, alhamdulillah, tupo Madina. Na leo alhamdulillah, siku ya Jumapili tunaenda kuanza ziara mbalimbali za maeneo mbalimbali, maeneo ya makaburi ya Baqi, tutafika Masjidi Quba, tunaenda pia katika maeneo mbalimbali kwenye viwanja vya vita vya Uhudi, tunaenda kuangalia pia viwanja vya vita vya Handak. Haya ni katika ziara ambazo Tauhidi wametuandalia. Alhamdulillah rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu awajalie kheri katika kufanya haya, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia kheri, atawazidishia kila la kheri na kuwa na
Huko kwenu, huko na kwenu. Mama, unapanda gari gani? Mimi unalopanda wewe siti ya mbele upande wewe.
katika kufanya haya ni moja kati ya ibada muhimu sana ya hija na ziara ya Madina inshallah.
Weka siti kabisa.
Mwenyezi Mungu inshallah awape taufik na awajalie kila la kheri.
Waombe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona huu ni mtaa ambao una mahoteli makubwa makubwa sana katika huu mji mtukufu wa Madina. Yote ni mahoteli haya, yote ni mahoteli haya, na taasisi ya Tauhidi ndio imefikia hapa katika hoteli ya Concord, moja katika hoteli kubwa sana katika mji mtukufu wa Madina. Kama tulivyosema, hoteli ambazo ziko ni karibu karibu mno na msikiti. Taasisi ya Tauhidi imewafikisha hapa mahujaji wake kiasi kwamba ikilia adhana tu, umechelewa labda kuamka alfajiri, ikilia adhana tu wanakimu unawahi msikitini bila wasiwasi. Hii ndio Tauhidi. Popote pale ulipo, ni naye mmoja katika viongozi wa taasisi ya Tauhidi huyu anaitwa Ustazi Mwinyi. Mwinyi ni miongoni mwa viongozi wa taasisi ya Tauhidi. Ngoja atupe mtiririko wa leo, nini kinachojiri. Karibu Ustazi Mwinyi ukiwa katika mji mtukufu wa Madina.
Alhamdulillah rabbil alamin. Niko na hujaji wangu huyu special. Sawa bwana. Huyu anaitwa footballer. Alhamdulillah rabbil alamin. Tupo Madina al-Munawwara, mji mtukufu, mji mashuhuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nini kinachojiri leo?
Tupo kwanza katika hoteli moja ambayo iko karibu sana na msikiti ambayo inaitwa Madina Concord.
Hebu waonyeshe kwanza, njoo kwa huku, njoo kwa huku. Waonyeshe hoteli.
Mashine nyumba yenyewe ni hii shekhe. Hapa tuna mita kama 200 na kidogo kufika msikitini. Yaani ukigeuka tu pale unakutana na msikiti. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, Tauhidi imeweza kufanya jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kufanyika kwa baadhi ya watu wengine. Baadhi, sio taasisi zote. Msinichukulie vibaya. Naona bana. Kwa hiyo alhamdulillah sasa tunajiandaa kwenda kwenye ziara. Ziara kwa ajili ya kuangalia vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa athari kabla ya Uislamu na baada ya Uislamu inshallah. Kwa hiyo tunategemea Mungu akipenda tunakwenda kula shamba. Mimi napenda sana tende, naenda kula shamba tende. Mimi kote waende, lakini mimi kwenye tende. Check. Mimi naomba niishie hapo kwenye tende. Mimi naenda kwenye shamba la tende, naenda kula tende inshallah. Haya, naomba niendelee na mambo mengine inshallah.
Mbali na mpenzi mtazamaji, taasisi ya Tauhidi na mahujaji wengine mbalimbali na nini. Haji Mwinyi. Haji Mwinyi.
Umemwona Biafua eh?
Dr. Zara. Naye hapo Dr. Zara ataelezea hali za mahujaji wake huko anaenda kupanda kwenye gari. Kidogo tu hali za mahujaji.
Hali zao ni nzuri, wanasumbuliwa na mafua mafua tu kutokana na hali ya hewa ya huku, lakini wanaendelea vizuri.
Huyo ni Dr. Zara, miongoni mwa madokta wa taasisi ya Tauhidi ambaye kila mwaka karibuni atasafiri na taasisi ya Tauhidi.
Bado tuko katika mtaa huu mmoja katika mitaa mikubwa, bado sijajua jina lake, lakini mahoteli kama unavyoona huko zaidi ya mahoteli 10. Baada ya mtaa huu tu, mtaa unaofuata unaingia moja kwa moja msikiti mtukufu wa Madina. Ni mahoteli ambayo kidogo bei yake ghali, huo una pochi nene, la sivyo utaenda kukaa hoteli za mbali. Lakini taasisi ya Tauhidi imepigana mpaka imewaleta mahujaji wake katika hoteli hii ambayo iko ni karibu. Basi matatu ambayo ndio tunaelekea nayo katika hii ziara, ambapo tunaelekea huko katika maeneo matukufu kwa ajili ya kuyashuhudia mambo ambayo waliyofanya maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ni kampuni ya Samaya Group. Samaya Group ni kampuni ambayo ndio ya mabasi, madereva ndio hao watu wa Misri kama walivyojitambulisha mwanzo, hivyo ndio tunaelekea nao katika eneo la mji mtukufu huko. Where are we going now?
Yeah, well, we are. I said to you before, I came from Egypt to work on serving Haji. Me and my friend, another امسك السجادة كده. Another my driver. The government here in Saudi Arabia say that all buses from this must be two drivers. Me and my friend. Right now we can visit in Medina, the mosque, Quba Mosque, and after that the mountain of Uhud, Masjid Dhul Qiblatain, and seven mosque. After that, after we finish, we can return here to an hotel. And if we arrive in Doha, we can pray in Haram, and we can return here in hotel. I hope the all Haji here got fantastic time. I speak about myself and my friend. We are here right now to Hajj because it's a very wonderful days. I hope if any people all over the world see me or listen to me right now, came here to Saudi Arabia, and it's a very, very wonderful time. It's a very, very wonderful places. Yeah, if you imagine how it, if you want to pray in the Holy Mosque in Mecca, and if you imagine if you want to pray here in Egypt beside the Prophet sallallahu alaihi wasallam, it's a very one fantastic. It's a very wonderful. It's a very, very wonderful. I invite all people all over the world came here to do Haji, came here to play, came here to visit. Yeah, if you came here, it's a very, very, very so fantastic, wonderful places. Okay? Thank you very much for your kind heart to giving me your time to listen to me. And thank you very much. Thank you, thank you very much for meeting this. Thank you very much.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia huyo mmoja katika raia wa Misri anaelezea uzuri wa mji mtukufu wa Madina, Maka na Madina. Amewasisitiza watu kuja kutembelea katika miji hii, kwani swala moja unapata vitu vingi, unapata faida nyingi. Vile vile amesisitiza juu ya ziara tunayoenda kutembelea katika maeneo matakatifu katika mji huu mtukufu wa Madina. Hao ni raia wa Misri ambao wao ni madereva katika hii kampuni ya Samaya Group iliyoko hapa nchini Saudi Arabia. Bado nipo natembea barabarani hapa kabla magari yenyewe hayajaanza katika ziara. Kama unavyoona, hiyo ni Samaya Group. Samaya Group moja katika kampuni kubwa hapa nchini Saudi Arabia, ndio tunaenda nayo huko kuelekea katika mji mtukufu. Wakili Juma Nasoro niko naye hapa. Wakili Juma Nasoro, njoo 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 njoo. Njoo kabla ya kupanda kwenye gari unaongea hapa. Njoo. Take mic. Explain your name, where are you here?
Oh, Assalamu alaikum. My name is Abdulaziz Bangura. I am a Sierra Leonean who is resident in Tanzania. We are in the blessed city of Medina with Tawheed Development Network. We are now leaving to visit the cemetery of Baqi and the other holy sites. Alhamdulillah, it's been very good. Hajj completed, the rites completed, everybody's okay. And we are only grateful to Allah subhanahu wa ta'ala that He has granted us this chance to do this. And I can tell you, Alhamdulillah, it's a beautiful trip, and we hope to return to Tanzania safely. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni raia wa Sierra Leone huyu ambaye amesafiri na taasisi ya Tauhidi, anaishukuru sana taasisi ya Tauhidi. Anazungumzia ziara ambaye tunatarajia kuelekea huko muda si mrefu, ambaye naye ameingia katika basi lake. Alhaji Omari huyu hapa ni naye. Alhaji Omari huyu hapa, lete maneno.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumeamka salama, tuko bado Madina. Mashallah, leo Tauhidi imetuandalia ziara nzuri kabisa ya kutembelea sehemu mbalimbali. Tunafurahi sana na insha Allah tutawahadisia tunaenda kwenye mashamba ya matende. Tutakula tende huko mpaka tutakimbia leo. Lakini vile vile Masjid Kuba tutakwenda. Haya yote ni katika neema za Tauhidi ambazo ametuandalia. Alhamdulillah.
Huyo ni miongoni mwa mahujaji ambayo wamesafiri na taasisi ya Tauhidi, huyo Alhaji Omari mkazi wa jijini Dar es Salaam, ambaye amekuja yeye na mke wake katika msafara huu wa hija kutokea katika jiji la Dar es Salaam, ambaye yuko katika mji mtukufu wa Madina. Mabasi haya ambayo ni full AC, hayana vioo vya nje kama mabasi ya kwetu East Africa. Full AC, unaingia ndani unapigwa kiyoyozi mpaka unaamua sasa bora iwekwe nini temperature iwe 30, lakini wenyewe temperature anaweka 16, 15, baridi inakuwa ni kali kali sana kutokana na joto la mji wa Madina. Madina joto ni kali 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 sana, tofauti na mji mtukufu wa Maka. Mtazamaji, basi kama unavyoliona hili linaitwa Asia Star. Asia Star hilo ndio basi kama unavyoona kwa mbele hilo, ambalo hili basi bwana lina gorofa, kama kigorofa hivi, na vile vile lina kichumba kwa dereva. Ngoja tuingie ndani tuliangalie jinsi lilivyo bwana. Dereva ndo anafuta futa hapo. Ndo naingia hapa kama unavyoona ngazi hiyo. Ngazi hiyo hapa ndo kwa dereva hapa. Chumba kabisa hichi. Hapa ndo kwa dereva. Dereva na makorokoro ya kila aina hapa, mpaka charging za simu. Haya, hiyo ndo kwa dereva. Sasa tunapanda ngazi hapa, napanda ngazi hapa. Hapa napanda ngazi. Ili basi mashallah ni basi la kisasa zaidi. Hapa napanda naingia kwenye ngazi. Ninaye hapa, huyu ni miongoni mwa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi ambaye anasafiri kila mwaka. Ni vile vile ni dereva wa magari huyu, anaendesha makampuni makubwa. Hebu Bwana Kopa Abdalla Safari, unalielezeaje hili gari?
Namshukuru Allah katika magari ambayo tunapanda na taasisi yetu wametuwekea mwaka huu, inshallah tunapanda magari ya kisasa, tena magari yenye hadhi. Kama hili gari lina gorofa, kuna abiria wanne wamekaa hapo mbele kama mnavyowaona. Sisi tulijua ni madereva, kumbe sio madereva, ni abiria. Kwa hiyo ni katika magari mazuri haswa mwaka huu inshallah tunashukuru tumepata magari mazima, magari mazuri ya kisasa kabisa. Dereva yuko chini, sisi abiria tuko juu. Sisi ndio tuongoza gari, kumbe hapana, sisi ni abiria tu, tuko huko juu, dereva yuko chini kule. Tunaelekea katika ziara, tunaelekea Masjidi Kuba kama alivyosema Mtume kwamba atakayechukua udhu chumbani kwake, basi akifika Masjidi Kuba akipata rakaa mbili sawa sawa amefanya umra. Sasa kwa sisi tunajua kufanya umra lazima uende Masjidi Aisha, kisha ufanye tawafu, kisha ufanye sai. Sasa hii ni thawabu za kuzoa kabisa, za kumwaga. Yani wewe uchukue udhu tu chumbani kwako au hotelini kwako, kisha unaenda Masjidi Kuba unapata. Kisha tutaenda katika maeneo ya kumbukumbu panaitwa Handaki, palipopiganwa vita vya Handaki miaka hiyo ya kina Saidina Uthman, Saidina Umar, unaona bana eh? Kisha tutakwenda kule kwenye mlima Uhudi, kwenye uwanja wa vita, kwenda kuangalia kumbukumbu za wale mashujaa akina Hamza, akina Musa, kina Musa Abri, unaona bana. Tunaelekea sehemu kama hizo, kisha tutakwenda sehemu kuna shamba la mitende, kuna tende nyingi sana huko, mpaka zile tende maarufu zinaitwa ajwa zipo huko. Tunakwenda huko, tutakula tende, tutanunua za kununua inshallah, hamna mushkili wowote. Kwa hiyo tupo na taasisi yetu, tupo na Bwana Saimu Mgwao hapa, anawahoji mahujaji ambao wamekuja na taasisi ya Tauhidi wa hadha.
Kopa Abdalla Safari, kabla hujamaliza kuongea, ni hija yako karibuni ya tano, siri yake nini? Je, unafanya biashara kubwa au shughuli zako nini? Hebu mlishe mtazamaji kusikie.
Bwana, mimi sina biashara kubwa, mimi ni dereva tena wa malori kabisa.
Dereva kabisa.
Mshahara wangu hauzidi 300,000.
Mashaallah.
Lakini kwa sababu hija ya kwanza nilipopata somo kwamba ukiwa na chochote unatakiwa uende hija, basi nilipokuja hija yangu ya kwanza 2014 nilimuomba Allah anilete hija kila mwaka. Na huko hija kuna faida kubwa sana, kwa sababu maombi unayoomba pale katika viwanja vitukufu vile vyote, basi Allah anakupa. Mimi nasema kwamba sina ambalo nililiomba Allah hajanipa. Nilimuomba Allah nije nimhijie mama, nimekuja kumhijia mama. Nilimuomba Allah nije nimhijie baba, nimekuja kumhijia baba. Nilimuomba Allah nije na mke wangu, nikaja na mke wangu. Na ninaomba kila mwaka kwamba nije hija. Basi na kweli kila mwaka Allah ananileta hija, na inshallah atanileta hija mpaka mwisho wa uhai wangu. Kwa hiyo ni nia kutia na kujua thamani ya hija na kujitambua kwamba mimi tayari ninacho, natakiwa niende hija. Wako watu wana nyumba 3 4, lakini anakuambia sina uwezo bwana, anajifichia hapo. Kwa hiyo mimi bwana nakuja hija kwa uwezo wa Allah, kwa sababu Allah nishamuomba, ananileta kwa njia ambazo yeye anazijua Allah. Mimi sina uwezo wowote, mshahara wangu hauzidi shilingi 300,000 katika kampuni ya Mohammed Enterprises, lakini kila mwaka nakuja hija inshallah, na namuomba Allah aniendeleze kunileta hija mpaka mwisho wa uhai wangu.
Kopa Abdalla Safari, mshahara wako 300,000. Je, madereva wenzio wanakuchukuliaje unakuja hija kila mwaka?
Wananishangaa, wanasema wakati mwingine naruka na ungo sijui nakuja huku kwa ungo, lakini hapana, mimi nakuja na taasisi ya Tauhidi. Unaona bana eh? Kwa hiyo ukitia nia tukimwomba Allah, basi Allah anakufanyia wepesi.
Shukrani mpenzi mtazamaji, huyo ni Kopa Abdalla Safari. Nashuka kwenye basi la gorofa hili, nashuka kwenye basi la gorofa ambapo chini ni dereva, juu kama unavyoona hapo, hapo juu, hapo juu, hapo ndio wako abiria. Juu ya dereva pana siti hiyo hapo, unaiona hiyo, hiyo ndio siti ya dereva hiyo hapo, hiyo kwa juu. Kwa kweli hili ni basi la kisasa zaidi. Huyo ni Kopa Abdalla Safari, miongoni mwa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi ambaye karibuni kila mwaka anasafiri na taasisi ya Tauhidi, na kama alivyosema Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi, ameshakuja na mke wake, ashakuja kumwijia mama yake, na hivyo ametia nia kila mwaka yeye anakuja katika ibada ya hija. Ameshajua ibada ya hija. Mpenzi mtazamaji, usikate tamaa, ibada ya hija ina faida nyingi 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 sana. Bado tupo katika mji wa Madina. Mpenzi mtazamaji, tembelea katika mitandao ya kijamii, matukio yote hayo utayaona. Tembelea Babudeo Online TV, Masjid Mtoro Online TV, Riyadh Online TV, ZVP Online TV. Zote hizi zitakuwa zikurushia haya matangazo kutoka katika mji huu mtukufu wa Madina. Bila kusahau Saimu Gwao Online TV ambaye nipo katika msafara huu wa taasisi ya Tauhidi tokea tarehe 27 mwezi huu wa 6, tokea tarehe 27 mwezi wa 7, tokea tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu 2022, ambapo ibada ya hija ilisitishwa karibuni miaka miwili, sasa imeruhusiwa kwa ajili ya gonjwa hili la COVID ambalo lilisababisha mambo mengi duniani kuparaganika. Basi kama mnavyoliona ni kampuni ya Samaya, hilo ni basi lenye gorofa fulu kiyoyozi. Wapenzi watazamaji, miongoni mwa watu ambao tuko nao katika msafara huu ni Sheikh Maulid ambaye huyu ni kiongozi katika taasisi ya Tauhidi ambaye yeye ndio ataongoza huu msafara wa leo. Ngoja atupe taratibu za ziara itakavyokuwa leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na huu mtaa unaitwaje, mtaa gani?
Alhamdulillah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, tupo katika mji wa Madina hapa katika baada ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo hivi sasa tunaelekea kufanya ziara za kisheria. Kuna ziara ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziainisha, nayo kwanza kabisa kuelekea Masjid Quba. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda Quba hali ya kuwa anatembea kwa mguu na wakati mwingine amepanda mnyama. Bali Nabii alayhi salatu wassalam anasema man tatahhara fi baitihi thumma ata masjida Quba fasalla rak'atayn. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kujitaharisha nyumbani kwake kisha akaenda msikiti wa Quba na akaswali rakaa mbili pale, bali imekuja salatan, swala yoyote ile, basi anakuwa kama vile amefanya umra. Kwa hiyo ziara ambazo ni mashruu katika Madina kama zinavyofahamika ni Masjid Nabawi kumzuru Mtume swalla sallam, kisha Baqi, kisha Quba, na baada ya Quba kwenda Uhud. Kwa huo ndio utaratibu ambao Nabii alayhi salatu wasalamu ametufundisha. Kwa hiyo hapa ndio tutaondoka katika kuelekea maeneo haya. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfiq wassadat, wa sallallahu ala nabii.